Ukiondoka umeondoka, ulichokichuma duniani ndio mavuno yako utakayoyapata kule mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tumejiandalia maisha gani ya akhira? Leo kama hali ni hii, Mwenyezi Mungu anaendelea kusema katika Suratul Balad, anasema wawalidin wama walada, na hapa kwa mzazi na alichokizaa. Kimeapiwa kizazi hiki pamoja na wewe mwenyewe uliyekizaa, kama mzazi hujui. Tuna hali ngumu sana. Na haya yote yanakuja kwa sababu wazazi hatutaki kuisoma dini tukaifahamu. Wazazi dini mnaisoma? Wazazi mnakwenda madrasa. Mimi nawaambia kitu kimoja hapa, na hii chukueni, ibada ambayo hujaisoma ukaifahamu Mwenyezi Mungu haitaki, kwa sababu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam aya mwanzo iliyoshuka aliambiwa ikra bismi rabbika alladhi khalaqa, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba, alladhi khalaqa min alaqi, ambaye amemuumba mwanadamu kwa tone la manii, tone la damu. Tena iqra rabbukal akram, soma wewe Muhammad na Mola wako ni mkarimu. Jambo ambalo kaamrisha Nabii Muhammad ndio wameamrishwa Waislamu wote waliomwamini Allah na mtume wake, kweli si kweli? Sasa wewe kusoma hutaki, alafu eti wasali, hiyo sala yako haijua. Nikupeni kisa sasa cha mtu ambaye sawa alifanya jambo halafu akaonekana hajasali tangu siku alianza kusali. Nikupeni hicho kisa kinamhusu mwanamama hucho. Haya, kuna mzee mmoja tena na sadikwani hapa mkoani hapa, aliacha mke wake, alimwambia Binti Hamisi, nipakulia wali nile. Binti Hamisi kashaupambia, bwana mkubwa kasharudi shamba, ataka ale chakula cha mchana. Adhana ikasomwa. Baada ya kusomwa, Binti Hamisi akamwambia, bwana we, adhana ishasomwa, ngoja kwanza tumalize kusali halafu nikupakulie chakula. Hapa Mwenyezi Mungu anataka kuonesha kwamba nyinyi kina mama wengi hamtaki kuisoma dini mkaifahamu, mkafanya ibada zenu kwa uhakika. Jamani, kama hujasoma huwezi kufanya ibada. Maanake hapo tukimwambia sharti za sala ngapi, hajui hata moja. Matenguo ya sala ni mangapi, mtu hajui. Mambo yanayobatilisha sala mtu hayajui. Mambo yanayobatilisha funga mtu hayajui. Sasa mtu hapa hajui kama kuomba ruhusa kwa mume ndio wajibu. Kwenda safari zako bila kama hukuomba ruhusa dhambi mpaka warudi. Hamuyajui au mtajua mpaka musome pia. Munaongeza maarifa katika kusoma. Bwana mkubwa kama Bibi Hamisi ameenda njaa. Adhuhuri haitoki. Tafika saa 9 hiyo. Mpakulia kwanza, mpige mpunga, ishasomwa, ameenda zangu sali. Amwambia basi kama hunipakulia ukaenda ukisali talaka si mke wangu. Bwana akifanya maamuzi magumu. Mtunge akimwambia na mimi nitasali. Ushindani ukianzia hapo. Nenda zangu sali, wewe na Mungu mkubwa nani? Mwambia mkubwa Mungu. Kaambia nenda zangu sali. Binti Hamisi akaenda zake akitia udhu parapara, kapiga msala safi kabisa kasali. Kamaliza, akaambia hai bwana wewe nishasali sasa nakupakulia. Nikishakupakulia na kunja ndahamia chumba cha wanangu kwa sababu nishaachika mie. Kwa maneno yako hayo. Binti Hamisi bwana akaupiga mpunga alipokusha shiba. Ndio yupo pakulia eti kankuta kansali. Kankuja nipakulia baada ya sala, amwambia akashaachika huyo. Kansali, kansali. Una uhakika? Kansali. Bwana kikaa baada ya wiki hivi tuko vyazidi. Binti Hamisi azidi kuupura. Bwana akenda kwa shekhe wa pili kwenda kumwambia yeye nakuja shekhe, mke wangu nkentaka kama kuna mlango wa kupita. Akamwambia hani nieleze. Akamueleza kama alivyomueleza, akamwambia da, mimi naona kwa maarifa yangu hapo mke huna kashaachika, sasa labda tutafute njia nyingine, lakini hapo kusema umrejee hapo mke, mimi naona hapo basi tena hapo talaka hiyo, hapo ishatoka talaka, hapo huna mke hapo. Sasa cha kufanya mimi siwezi nikakwambia, lakini katafakari kwanza. Bwana karudi, kurudi Binti Hamisi akamwambia naona wewe hangaika uenda kwa shehe huna huyu na habari azipata ati mimi sinke hunipa ati mimi nishachika pale. Akimwambia sawa, lakini watu wana elimu. Kuna mtu akamhadisia akamwambia hebu nenda kwa mufti, kuna mtu ana maarifa zaidi ya hao uliokwenda. Akatoka akaenda kwa mufti, akaenda akimwambia mufti ninakuja. Amwambia una nini? Akamwambia bwana, ninafikwa ni mtihani mkubwa, namwacha mke wangu, namwambia akisali si mke wangu, naye kansali. Lengo ilikuwa nipakulie nile, lakini akanambia mazali sala ishaingia, ameenda sali. Basi akaenda zake mufti akamwambia hebu njoo na mkeo, niletee mke wako hapa nyumbani. Akaenda bwana Akatafuta na jogo nzuri, akasema kwa mufti yule najua maarifa yake makubwa eh? Akitajogo akamwambia, bwana wewe, bwana mkubwa hangaika bure we, twende kwa mufti tukafanye nini wakati mimi kushania cha. Akamwambia twende. Wakaenda kwa mufti. Sikilizeni hapa pana kilio kikubwa hapa. Kufika kwa mufti, mufti akamwambia yule mtu mke, hebu nieleze mama ilikuwaje? Akamwambia yote yale. Akamwambia sasa na mimi nitaka nikuulize swala, kwani wewe kunsali? Swala likalekwa hapo, mufti amuuliza swala moja tu, kunsali? Akamwambia mimi nimesali. Kusali wajua? Manake wengi siku hizi tukusali watu wajipiga gema tu, lakini hawasali sala inavyotakiwa. Akamwambia mimi ninasali kwa ninavyofahamu. Akamwambia haya sasa, kama kunsali, hebu nataka nioneshe wewe kweli umeswali. Niletea maji na kata. Siku hizo kuna ndoo eh? Ndoo ikijazwa maji na kata ikiletwa ikiwekwa pembeni. Akamwambia haya sasa, ninachokitaka Biti Hamadi nani Biti Hamisi, hebu tia udhu nikuone unatia udhu inavyotakiwa. Shida ikaanzia hapo. Shida ikaanzia hapo. Alipofika akaanza kunawa viganja, haya we, akaanza kuchukuchua, kuanza kuweka maji usoni, akapangusa hapa tu hapa mbele mbele hapa. Par, kapiga piga tu hapa. Kamaliza. Mufti amtizama, kumaliza akatia mikononi mpaka hapa. Maana yake yaosha hapa kidogo tu hapa hapa. Unaona hapa eh? Hapeleki huku eh? Maal mirfaqaini eh? Hapeleki huku pamoja na kuosha hizi mirfaki mbili, anaishia hapa hapa, akaweka na hapa hapa, halafu akapiga piga miguu maji, akajikuta kukuta mchanga, mwambiani pansala mpate raka mbili za sunna kwanza. Amwambia huo ndio udhu uliotia eh. Akamwambia basi huna sala kwa sababu udhu haujaingia eh? Sharti za udhu hapo hazijakamilika, udhu hujaupatia na huo sio udhu. Haya, mufti udhu watu wa vipi? Akasema sitaki nitoe maneno yangu mdomoni, lakini lete kitabu tuangalie. Kikatafutwa kitabu kidogo cha Babu Majaa Safina Tunaja eh? Kitabu kidogo kikatafutwa kikaletwa, akampeleka kwenye sharti za udhu, akazipitia, akamwambia hebu hivi ndivyo ulivyotia udhu? Akamwambia haya, uso ataka utiwe maji mpaka wapi na kunaosha mpaka wapi? Mama pale akaanza kusema ajabuka, ina maana basi jibu mama katoa mwenyewe kwamba mimi hapa udhu maji mikononi mpaka huku, kumbe mimi natia mpaka hapa tu, si alama zaonekana, mimi natia mpaka hapa tu shehe. Maana sasa mama kishachanganyika, kwambia haya bwana mkubwa, chukua nkeo wampata huyu hesali udhu hana, ataka kuwa na sala eti unaweza kuwa na sala bila kuwa na udhu? Haiwe. Hebu niulize, yule mama kashasali miaka iliyokuwa haipungui 30, miaka yote hiyo udhu wake ndio ule. Jiulizeni hapo, huyo mama kuna sala ambayo imefika kwa Mwenyezi Mungu hapo eh? Ile aya inayosema fawailu lilmusallina alladhina hum an salatihim sahun, naye aingia haingii? Ndio wao wanaopuuzia sala eh? Kwa sababu sala ina mambo yake matukufu kabisa, lazima kila kitu kifanye. Wala takfi ma laisa laka bihi ilmu, wala takfi ma laisa laka bihi ilmu, inna samaa wal basar wal fuad kullun ulaika kana anhu mas'ula. Ndio maana yake hizi neema nilizozitaja mwanzoni hapa, utaulizwa ulizitumiaje hizi neema za Mwenyezi Mungu. Leo hutaki kwenda darasani ukasoma. Bwana akaambiwa chukua mkeo, akachukua mkewe, wakaanza kwenda darasa kuanzia siku ya Biti Hamisi, kuanzia siku yako mwana darasa mkubwa. Msiba si msiba. Leo wangapi hapo sala zenu mwezi kupua kupua? Mpo hampo? Ninayosema ya urongo ya ukweli? Ya kweli eh? Tumejitegemeza nini kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake? Tunatarajia malipo gani tutayapata sie ya khairati mbalimbali, isipokuwa ni ukame hapa duniani na adhabu mbele ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Jamani, wallahi adhabu ya akhira hakuna iwezaye. Allah asema Surati Taha aya 74. Hapa ni ushahidi wa Qurani tupu. Innahu man atarabbahu mujrima fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wala yahya, atakayekwenda kwa Mola wake ni muhalifu. Muhalifu mpaka wewe ambaye hutaki kuisoma dini yako ukaijua wewe ni muhalifu. Sikushaekewa amri hukusoma. Kama nabii aliambiwa soma na ndio akafundisha mambo mbalimbali, na mwalimu wake ni Maalim Jibril kamfundisha elimu hii. Wewe huna mwalimu, unasali kwa kuchupia chupia. Kweli Mungu ibada ataitaka? Wewe mwenyewe jipigie mfano. Una mwanae yuko Dar es Salaam, Au yuko Dubai kakuletea milioni 40, una umri wa miaka 70, kumbaki miaka yako mitatu tufe. Una 70, halafu ndio mijipesa imekuja huu. Akwambia mama jenga, huna pa kukaa. Halafu milioni 40 hizo utakwenda kutafuta fundi kijiko akujenge, au utafuta fundi aliyesoma mwenye akili zake timamu? Utakwenda kutafuta fundi aneti ya viraka akujengee nyumba, ataamini kumpa nyumba yako ya milioni 40 akujengee? Huamini eh? Eti wewe mwenyewe unajidanganya, umbakisha miaka yako mitatu uondoke duniani, halafu nakwenda kumtafuta injinia aje akujenge nyumba yako ya maana. Hebu fikiria, kumpa pesa za duniani kuna nitafuta injinia, sawa eh? Kuna tafuta architecture aje kutengenezea michoro, sawa eh, ya nyumba yako, ili upate nyumba ambayo utaishi wewe, urithiwe na wajukuu zako na virembwe. Leo nyumba ya akhera, nyumba ya maisha marefu ambayo utaishi milele, unaipa mgongo. Tuna akili hatuna akili? Hebu niulize, hizi ni akili kweli? Sio akili eh? Manake akili ni kutengeneza kile ambacho utakwenda kukitumia milele. Haya maisha ya siku tatu, au akashasema jamani, bal tu'thiruna alhayata dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Sawa, tena akasema inna hadha la fi suhufi alula suhufi Ibrahima wa Musa. Wote wameambiwa haya maneno ndani ya vitabu vyao yamo haya. Bal tu'thiruna alhayata dunya, yasikudanganyeni maisha ulimwenguni haya, maisha ya akhera ni kubakia milele. Sasa sisi tunababaika, tunaikumbatia dunia, tunaisahau akhera jamani. Au hatuamini kama kuna akhera? Tunaamini eh? Sasa kama tunaamini kama kuna akhera, kwa nini tunafanya haya? Sasa naambiwa muda umemaliza, sita dakika 20. Hapa nataka leo nioneshe mambo, nioneshe tochi ili kila mmoja mwanga huu aufuate, insha Allah iwe ni asbabu ya kupata janna ya Allah. Na programu Afande Hamadi ya malezi ya pamoja, sawa eh? Na programu ya malezi ya pamoja. Programu ya malezi ya pamoja ni kwamba hakuna mwanangu tuna wenetu. Mtoto akiharibu achapwe bakora 2 mpaka 3 mpaka 5. Usimfanyie mtoto ukatili. Ukimfanyia mtoto ukatili, mimi mwanasheria nje kukamata nyumbani, nje kutia pingu kwako. Hatutaki watoto wafanye ukatili, lakini mtoto kumpiga bakora 3 ajue kama mimi nakatazwa jambo hilo, halikatazwi na hata serikali haikatazi hilo. Ewe mama, we baba, atake kwa mtoto wake kafanya tote, katoroka huko, kaonekana anaharibu haribu huko porini, akapigwa bakora tatu, akaja nyumbani alia, alafu na wewe eti ukajipiga kifua uenda polisi, na mimi kuja nakutia ndani wewe mzee, na kushtaki huna maadili, na wewe mama nakutia ndani, na mume unanitia ndani. Hatukubali kule watoto kama mayai. Sawa, eh? Tunatusaidiana katika malezi, lakini watoto hawa hawana shida. Wakiambiwa sasa hivi hakuna mwanangu, kuna wenetu, kila mzazi awajibike kwa mtoto wa mwenzake. Hili lina faida, na ndio maana kuna mzee mmoja alinipa kisa siku moja. Alimuona mtoto wa jirani wake, mtoto wa jirani yake kankana kibarobaro saa 2:30 usiku kwenye kibanda. Haya, mtoto wa kiume na mtoto wa kike wankaa pamoja usiku saa 2. Kuna heri hapo? Sasa baada ya kukaa kwenye kibanda hapo, akatokeza mtu mwingine naye amuona, akaenda akawaona, akaenda akawapiga tochi. Alipopiga tochi akisema, kumbe si Fatuma wangu. Nikifikiri Fatuma wangu azungumza na kibarobaro, lakini kumbe ni Hadija wa Binkongwe, nyumba hiyo hapo. Nda vyangu na waacha kama walivyo. Sawa? Hapo amemsaidia hajamsaidia? Hajamsaidia eh? Lakini kama ingekuwa mwanawe ingechukua hatua eh? Lakini mwana mwenziwe amwacha haribikiwa abakwe. Limekaa vizuri hilo? Halijakaa vizuri eh? Lakini tukisema tunamaliza pamoja, mimi nikimkuta mwanao katika mazingira hatarishi, nikichukua hatua, sijasaidia, nimesaidia eh? Nikimpiga bakora 3 na wewe akija ukimpiga 5, vipi? Siku ya pili atafanya? Hafanyi, kwa sababu kila mmoja tushatengeneza kuwa ni askari jamii. Ni askari, twaita askari jamii. Kwa hiyo wote leo hapa nataka muwe askari jamii katika malezi ya watoto. Sawa eh? Hapo uhalifu utaondoka, neema zitarudi. Kuna vijiji nilivyopita mwanzo huko, sasa hivi alhamdulillah neema zimeanza kurudi, watoto wote wanaogopa vitu vya watu. Leo watoto hapa waiba mpaka karafuu. Ukiingia msimu wa karafuu hapa, watoto wote wako mabondeni waiba karafuu za watu. Na nyinyi mnajua, na nyinyi pesa mwatumia. Mama, 5,000 hizi ninapata. Halafu eti jamani mwanao unatumia 5,000 wakati huna karafuu. Akwambia nakwenda kuokota mpeta. Mpeta utakopata 5,000 huko siku hizi.
Hakuna, mpaka we mwenye shamba akubali kweli. Sasa jamani, na program namalizia pamoja, hakuna mwanangu tuna yetu. Na niliambiwa ni wanaume msikitini siku ya Ijumaa niongee na nyewe wazazi, kwa sababu nyewe ndio shida. Sasa hivi watoto wote wachapwe bakora, wasifanywe ukatili. Kama tuko tayari malizia pamoja, tunyanyue mikono, Allah akatulipe pepo. Wanao tayari malezi ya pamoja, wanyanyue mikono, mikono ionekane kwamba watu wa Changaweni kuanzia sasa tunafungua ukurasa mpya wa malezi ya pamoja. Mashallah, tuko tayari eh? Tushushe mikono, tumuombe Mwenyezi Mungu inshallah atulipe pepo. Naomba nimalizie aya moja ya mwisho kabisa, Al-Anfal aya ya pili. Allah anasemaje? Hii aya nataka kila mmoja ajitathmini katika nafsi yake. Mwenyezi Mungu anasema, Allah anasema, innamal mu'minuna idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkaluna. Mwenyezi Mungu anasema innamal mu'minuna, hakika ya umini wa kweli, idha dhukira Allahu, ni pale anapotajwa Mwenyezi Mungu, wajilat qulubuhum, hupatwa na hofu ndani ya moyo wake. Yaani wakati afandi anatoa dawa hapa, wengine nafsi zao zinaumia. Anasema jamani, nimetenda dhambi nyingi, jamani mimi kweli sina maadili, mimi kweli sisali, mimi kweli sijui sala yangu, mimi kweli sijafanya ibada kwa kweli, kama mambo ya haya alioniambia afandi ndio mambo ambayo Mungu anayataka. E Mola wangu wewe, kuanzia leo na mimi naomba niongoze, nibadilike, niwe miongoni mwa watu ambao wanaacha maovu wanatenda mambo mema. Najitegemeza kwako Mungu, nisaidie. Ambaye anayasema hayo katika nafsi yake, hiyo ndio sifa ya muumini wa kweli. Lakini leo kijiona wewe moyo wako ni mgumu kama jiwe, anachokiongea afandi waona kama afandi hapa anapiga domo aondoke, basi bado wewe hujakuwa na sifa za muumini wa kweli. Hiyo ndio aya ya Qur'ani Al-Anfal aya pili. Aya ya tathmini, kujitathmini wewe kwamba kweli ni mtu mwema ambaye ni muumini au kweli wewe ni tatizo huko uliko. Kwa maana hiyo mimi naomba kwa Mwenyezi Mungu, ikiwa tuko tayari, kabla ya kutoa dua tuunde kamati haraka haraka. Naunda kamati ya kina mama. Kazi ya kamati, nataka Qur'ani kasomwe. Na kama miezi mitatu afande Hamad narudi tena hapa hapa, ni mwendo mdundo. Nataka wote hapa si michipuo hawa. Na hapa si mtoto michipuo kama hajajifundisha Qur'ani akaijua vizuri. Kweli si kweli? Na ndio maana tangia mwaka jana tumeanza hizi harakati wilaya mkoani mnapasisha sana michepuo. Alhamdulillah, mimi mwenyewe afande nafarijika kwa sababu nikiondosha utoro napasisha. Taki mchezo mie. Wala hawakopi watoto. Hapana. Akili zao, kwa sababu wote wana akili hawa. Hawa wote wazuri hawa. Haki ya Mungu. Mimi nasema kama tutajipanga vizuri, tukaacha kuwatukana walimu, tukawaomba radhi. Kwanza yule aliyowaambia walimu ni mbwa, enda akawaombe radhi walimu. Kile chuo pale pale Mbugwani pale, wale waende wakaombe radhi, na kama hawajaomba radhi mimi nitawashtaki. Na washtaki na watafuta walimu, tumshtaki yule mzazi. Huwezi kumuita binadamu mwenzako mbwa. Ni kosa la jinai. Kweli si kweli? Hili ni kosa la jinai. Wewe mwalimu wa madrasa unamtukana mwalimu akunyenyekewa akapigiwa magoti, wewe unamtukana, utapata kheri za Mungu kweli wewe hapa dunia akhera? Jengine wazazi mkalipe. Sasa hii kazi ya kamati, Qur'ani ikisomwa mtakuja mtamshukuru Allah, halafu mtanishukuru na mimi. Wote watapasi michepuo hawa. Na ndio maana kila ninapopita naondosha utoro wa skuli, naondosha utoro wa madrasa, Qur'ani yasomwa, nikiunda kamati za kina mama. Kazi ya kina mama ni kuhakikisha watoto wote wanakwenda chuoni, wazazi wanaodaiwa walipa, halafu udhalilishaji wa kijinsia chuoni mwiko. Kuna walimu wengine wa madrasa si walimu wazuri, wabaka watoto. Kweli si kweli? Nani anabisha hili? Hamjasikia kwenye mawio? Mwalimu wa madrasa kabaka kisha kakimbia. Kwanza walimu wengine vijana wakiona kuna kamati inaingia pale kila siku, kina mama wawili wanaingia chuoni kuangalia maendeleo ya watoto, hawabaki tena pale, kwa sababu siri mtazipata kabla hazijavuja. Kweli si kweli? Kabla mtoto hajaharibika, mama wewe ushapata siri mwana kamati. Tuundeni kamati ya pamoja, wallahi mtanishukuru siku moja akipenda Mwenyezi Mungu. Niwe nipo niwe sipo, mtashukuru, mtasema kweli afandi. Kwa sababu kamati nishaunda nyingi, vyuo vingi nishaunda kamati, na sasa hivi Qur'ani inasoma, shule hakuna utoro, na sasa hivi watoto na pasi kwa vipolo. Hakuna hasadi, kwa sababu akipasi hamuoni tena choyo. Sasa kwanza sasa hivi Pemba hasadi ishaanza kuondoka. Wallahi, na kitu kimoja ambacho nakimbizana nacho ni kuondoa hasadi katika ufulu wa wanafunzi. Hapa Mbugwani akipasi mtoto mmoja hapa, mutanipiga kijicho, mutansema.
Mpaka mlokuwa hamuji mtasema kampa sio nani mwana wa nani.
Mie wa kwanza nani wanataka kamati ya pamoja ya malezi.
Haya jamaa, mama asema kamati ya pamoja.
Lakini mwana kufuatilia mbali mbali siwezi.
Naam. Mama wetu tutakupeleka chuo cha karibu, vijana wapo hapa. Jamani, mama utakuwa mwenyekiti wa kamati.
Ngojea tena mwana.
Ehe.
Tuliunda kamati ya malezi hapa mara mbili. Hii Changaweni yetu kulikuwa na wanawake wenzetu walisema, mie nihakikishe hasa kamati hii ya malezi haivunjwi, ivunjwe
Anayesema hivyo mimi naambia nje nikamate.
kabisa, tuwe roho zetu safi kabisa kwa kamati ya pamoja ya malezi.
Haya, nasogea tena kidogo. Nasema tunaunda kamati, wanaotaka tuunde kamati wanyonye mkono wote, nataka nione, manake sitaki hapa, sitakagi unafiki. Afande Hamadi hataki unafiki, ataka ukweli.
Panda fanya muda sasa msikiti.
Haya, haya tushushe. Haya, haya, naona tumekubaliana eh? Haya, ninachoomba tufanye kitu kimoja, sawa eh? Tuunde kamati haraka haraka, tuandike majina chap chapu, tunachagua mwenyekiti na katibu, halafu mwenyekiti na katibu wataitisha kikao cha kamati ndani ya siku 3 hizi, halafu kamati hii itafanya kazi na kamati ya wanaume wa msikiti ipo hapa. Litakalowashinda mtalipeleka kwa nani? Kwa wanaume. Ipo kamati ya msikiti hapa na nitakukabidhini rasmi. Kila ninapokwenda naunda kamati mbili, ya maadili ya kina mama na ya msikitini. Jambo likiwa gumu mnatupeleka huku. Ikiwa mume wako hasali, peleka kule. Kasi mimi mume wangu hasali, watamshughulikia. Tumeelewana eh? Haya, naomba tuunde kamati chap chapu. Naomba mama atakuwa mwenyekiti wa kamati. Naomba mwenyekiti msaidizi ajitokeze pale. Tuomba mama mtu mzima tupate kijana haraka haraka ajitokeze. Mwenyekiti msaidizi, katibu haraka haraka. Mmoja awe katibu. Hii ni nzuri, na wewe utaulizwa Uislamu uliofanyia nini duniani.